Na haya ndiyo maajabu ya ziwa la mifupa ya binadamu nchini India. Juu katika milima ya Himalaya nchini India, ziwa lililo kwenye bonde lenye theluji limetapakaa mamia ya mifupa ya binadamu. Mto Roopkund upo umbali wa futi 16,500 juu usawa wa bahari chini ya mteremko mkali wa Trishul, moja ya milima mirefu katika jimbo la Uttarakhand. Mabaki yametapakaa kuzunguka chini ya barafu katika ziwa hilo la mifupa lililogundulika na walinzi wa misitu waliokuwa kwenye doria mwaka 1942. Kutegemea na msimu, hali ya hewa, ziwa ambalo huganda kwa karibu mwaka mzima hutanuka na kusinyaa. Pale tu ambapo barafu huyeyuka, mifupa huonekana wakati mwingine ikiwa imeshikamana na nyama. Mpaka sasa mabaki ya mifupa ya watu 600 mpaka 800 yamepatikana hapa. Katika kutangaza utalii, serikali ya eneo hilo huliita ziwa hilo ziwa la ajabu. Kwa zaidi ya nusu karne, wanaanthropolojia na wanasayansi wanafanyia utafiti mabaki hayo na kuuliza maswali mengi. Hawa ni wakina nani? Walikufa lini? Na walikufa vipi? Na walikuwa wanatoka wapi? Nadharia moja ya zamani inayohusisha mabaki hayo ya mfalme wa India, mkewe na wahudumu wao ambao wote waliangamia katika tufani kali ya theluji miaka 870 iliyopita. Mwingine amesema kuwa baadhi ya mabaki ni ya wanajeshi wa India ambao walijaribu kuvamia Tibeti mwaka 1841 na kudhibitiwa. Lakini mwingine anafikiria kuwa haya yanaweza kuwa makaburi ambapo waasiriwa wa janga walizikwa. Katika vijiji katika eneo hilo kuna wimbo maarufu wa watu unaozungumza juu ya jinsi mungu wa kike Nanda Devi alivyounda zoruba ya mvua ya mawe ngumu kama chuma ambayo iliwaua watu wanaopita katika ziwa. Mlima wa pili kwa urefu nchini India, Nanda Devi anaheshimiwa kama mungu wa kike. Katika tafiti za mifupa za awali zilibaini kuwa watu wengi waliokufa walikuwa warefu kuliko wastani. Wengi wao walikuwa wenye umri kati ya miaka 35 mpaka 40. Hakukuwa na watoto wachanga wala watoto wadogo. Baadhi yao walikuwa wanawake, watu wazima, wote walikuwa na afya njema. Pia kwa ujumla ilizaniwa kuwa mifupa hiyo ilikuwa ya kundi moja la watu waliokufa wote mara moja katika tukio moja la maafa wakati wa karne ya 9. Utafiti wa hivi karibuni wa miaka 5 unaojumuisha waandishi wenzi 28 kutoka taasisi 16 zilizopo India, Marekani na Ujerumani uligundua zana hizi zinaweza kuwa si kweli. Wanasayansi wamechanganua vinasaba na kutoa kaboni kwenye mabaki ya miili 38 na pamoja na wanawake 15 waliopatikana ziwani, baadhi yao ni ya miaka karibu 1200 iliyopita. Hivyo wanasayansi wanaamini kuwa baadhi ya miili iliyopatikana eneo hilo ni sababu ya vifo vya watu wengi wakati wa hija. Lakini ni kwa namna gani watu kutoka mashariki mwa Mediterranean walifika mbali hivi katika eneo la milima nchini India? Inaonekana pengine watu kutoka Ulaya wanaweza kuwa walisafiri kutoka Roopkund kushiriki hija ya Hindu, au ilikuwa watu waliotengwa kutoka kwenye asili ya mbali ya mashariki mwa Mediterranean ambayo ilikuwa ikiishi katika eneo hilo vizazi hadi vizazi. Na ninayekuletea habari hizi ni mimi Funny Boy TZ. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Kismaty TV. Asante na siku njema.